Unamuimpress kabisa kwamba mimi huyu jamani yule napenda.
Ah.
Nani?
Ah, ni wengi lakini sana sana Christopher Mwahangila jina yangu.
Sasa mbona hujaimba Mikito kama unampenda Christopher? Kwa sababu kama unampenda bibi imbe kama yeye, au si?
Ah. Mm.
Sasa mbona wewe umetoka kabisa? Wewe umeimba kama Ambwene. Yaani wewe ilibidi useme bwana mimi role model wangu Ambwene. Sasa ulipoimba hivi kama Ambwene.
Kweli? Kweli? Eh? Basi itabidi
Sana nyimbo yako nzuri imetulia ya kuabudu. Nzuri kiukweli.
kweli eh?
Mimi kama sio nzuri nakusapua hapa hapa.
Ndiyo.
Nyimbo yako kama mbaya nakwambia.
Eh,
Kwa sababu gani? Nyimbo ikiwa mbaya haiwezi kwenda mbele.
kweli eh?
Ingekuwa mbaya ningekwambia kama kumodify na kwambia kabisa kaitengeneze upya. Lakini nyimbo yako nzuri, imependeza.
Ndiyo. Nashukuru.
Hata ya yule pale alinitumia pia nyimbo yake nzuri.
Ndiyo.
Yaani sasa hivi wasanii mpo vizuri.
Ah,
Siku moja nataka niandae kitu niwaite wote wasanii wangu wote.
kweli eh?
Kila mtu aje perform pale nimuone.
Kweli eh? Ah, yaani na sisi tunashukuru kwa kweli kama ndio hivyo.
Ila siwalipi.
Ndiyo.
Yaani mperform ni wapime uwezo wenu.
Ah, haina shida, sawa.
Kwa sababu siwezi kuacha hivi vinginevyo nitawapoteza.
Itapendeza. Ndiyo.
Nitaandaa jambo ukumbi, nitatafuta hata ukumbi mkubwa mnakuja wote, yani niliwafanyia interview wote wote.
Ah, sawa sawa.
Huwa nyimbo zenu sizichukua, ndio maana flash hiyo ya watu wa nyimbo za nani.
Ah,
Kwa hiyo mnakuja mna perform niwaangalie.
ndiyo.
Huyu dada tujamsikia mwisho lakini bado.
Mm, mm,
Weka tumsikie kwanza. Yaani huyo Ambwene Krishna.
mm.
Kwa hiyo vipi, lakini inakuwa inapendeza au haipendezi?
Nzuri. Ndio maana nikwambia nyimbo nzuri. Yaani umemfikia kiwango cha mtu ambaye tayari ni mtu mkubwa.
Ah, ah, okay.
Ushanielewa? Umeimba vizuri.
Aha.
Yaani kukwambia mtu unaimba kama mtu fulani sio mbaya.
Eh,
Yaani umeweza kama fulani, au sio?
aha, amina.
Mama Samia akiambiwa anaongoza kama Magufuli si vizuri?
Eh, kweli kweli.
Sasa sio mbaya, nyimbo nzuri sana.
Amina. Sifa utukufu kwa Mungu. Amina. Asante.
Kwa hiyo dada yule aloitikia hiyo.
Eh, huyu ndo kaitikia huyo.
Hapo anasema nam nam au
Bwana, Bwana.
bwana bwana.
Bwana. Eh,
Ah. Kutoka hii lini utatuletea nyimbo gani nyingine?
ipo nibariki. Ndio nitaka ni nani hapo lakini ipo kwenye simu, ipo kwenye simu.
Simesema bado.
Sasa hapo nataka
Ndio hivyo kwenye simu sasa si hatuwezi kutoa.
ah,
Ingekuwa hii hapa ndio tungerusha kwa Bluetooth.
ah. Kwa nyingine nibariki. Zipo kama nne, nitawaletea nyimbo tu zipo hapa.
Lakini
Christopher Msapuka, nyimbo tumeisikia.
Naam.
Mungu akubariki kwa utume.
Amina, amina.
Yes, yes, lakini tunapenda kufahamu nyimbo yako umeifanyia kwenye studio gani?
Sifa na utukufu kwa Mungu. Ah, nimeifanyia kwa jamaa mmoja producer anaitwa Ezeki.
Ezeki.
Ezeki, Ezeki, eh.
Ezeki. Ah, okay.
Naam, naam.
Frank, karibu.
yes. Ah, umefanyia kwa Ezeki. Yeye ndo amefanya kila kitu.
Yeye ndo amefanya kila kitu. Kila kitu amefanya yeye ndiye.
Okay. Umesema na video nataka kutoa au umesha release?
Video iko tayari.
Ah, okay.
Eh,
Na yenyewe umeifanyia pale pale.
hapana, nimefanyia sehemu nyingine tu kwa nayo itakuja kwa wakati wake, naye atatambulishwa huyo jamaa aliyefanya video.
Mm. Ah.
Naam, naam.
Ah, ah.
Eh,
Huwa unapata changamoto gani sasa kama kijana? Maana vijana tuna mambo mengi kweli yani.
ndiyo.
Kwenye utumishi wako na masuala ya ujana ujana inakupa tabu gani?
Tabu ni nyingi sana, tabu nyingi, lakini tunamshukuru Mungu anayetushindia siku zote kwa sababu mfano mimi katika uimbaji wangu kuna changamoto nyingi mno, hususa za kifedha, Zinakuja kama hivyo, utafutaji wa riziki na muda ule wa kufanya mazoezi, uende studio.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Kama kijana unakuta sometime unaweza ukavunjwa moyo, ukaambia bwana wewe huwezi, bwana wewe hamna, jinsi unavyoonekana, sauti yako sio nini, unavunjwa tu eh.
Mm. By the way, ulishawahi vunjwa moyo?
Ah, sana sana, nishavunjwa moyo. Navunjwa moyo sana, navunjwa moyo
Ah, kumbe wapo bado hata kule kwenye utumishi wa Mungu kuna watu wanaitwa machawa, yani wana roho za hivi yani.
sana sana sana.
Ilikuwaje?
Ah, ndo kama hivyo, yani unakuta mfano mtu anakuambia tu ah, bwana wewe, ah, kazi yako hii hamna.
Mm.
Mfano unaenda hata kwenye studio fulani hivi anakuambia "Ah, bwana wewe kazi yako bwana hamna, sauti yako hiyo hamna bwana, wewe inabidi ujitahidi, fanya mazoezi kwanza, si nini.
Mm. Mm.
Wewe kwa hivyo huwezi kwenda mbele." Unaona? Kwa hiyo ndo kama hivyo, lakini tunamshukuru Mungu katika yote, kila jambo lina wakati wake.
Mm. Mm.
Ndo kama hivi tunamshukuru Mungu ameweza kunifanikisha hadi hatua hii hapa.
Alright.
Amen.
Watumishi wengi na waimbaji wa Injili huwa sometime wanaferi kwa sababu hawana specific sehemu ya kuabudia. Yaani wao wanakuwa wana yani sehemu ya kiroho.
Na
Wewe wapi unapoabudia?
mimi ninayo sehemu ya kuabudia huko maeneo ya Gongo la Mboto, Ulongoni A, ndiko napoabudia kanisa la Anglican Mtakatifu Marko.
Mm. Okay, ndo ulipoanzia anzia.
Yaani ndo huko huko ndo niko anzia toka nimekuja hapa mjini, ndo hapo ndo nasali hapo, na nashukuru Mungu kuna walimu wanakuja pale, wanajitokeza pale pale ndani ya kanisa, ndo wananitia moyo na wananifundisha mpaka sasa hivi nimefikia hatua hii.
Mm. Mm.
Namshukuru producer wangu naitwa Ezekiel, popote aliko, Mungu ambariki sana.
Kwa kukutengenezea.
Yani ndo amenifikisha hapa, yani Mungu amsikie.
Kakuonyesha njia.
Amenionyesha njia mpaka nimefika hapa. Mungu amkumbuke. Ni mtu wa thamani sana, siwezi kumsahau kwenye maisha yangu.
Mm.
Amina. Lakini mimi nataka kufahamu kitu kimoja.
Amina, amina.
Mbali na uimbaji unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na ujasiriamali na biashara ndogo ndogo.
Ujasiriamali. Ah, okay. Katika shughuli zako za mziki, safari yako ya mziki, una sponsor au ndo shughuli zako zinakupelekea uweze kufanya mambo yako?
Hizo za ujasiriamali ndo zinakupull up kufanya.
Sina sponsor, tunamshukuru Mungu kwamba vishughuli vyangu hivyo hivyo ndo vimefanya mpaka naenda kufanya studio, nafanyaje, ndo hivyo hivyo tu, sina sponsor.
Mm.
Labda mtu anahitaji nini? Semeje? Kusponsor au
Eh, kuku
kukumanage.
yeah,
Ndiyo, ndiyo,
Huwa
management.
ndiyo.
mnakubali au mtu akikwambia mimi nataka kukumanage unakubali?
Ah, inategemea,
Au bado kwanza? Mwingine anakuambia mimi bado kwanza kuwa na manage.
inategemea bado kidogo, hata mi naona bado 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 sijakuiva, sijakuiva.
Kwa nini bado? Hujakuiva? Hawa. Hamna.
Si huwa wanaanza unaanza kwenye msingi.
Sio kweli. Wanaanza kwenye msingi.
Yeah. Unaenda vizuri.
Kwa hiyo unataka ukikuiva ndio utafute meneja? Hamna.
Ah, inategemea, inategemea, inategemea.
Kwa sababu
Unajua management huwa ina uwanda mpana. Inaweza ikawa ina kumanage kwenye kunegotiate na watu, labda kwenye
Ndio.
tofauti tofauti.
deal imekuja deal una negotiate.
Aha, aha.
Kwani huwa unafanya matamasha?
Ah, matamasha bado, maana mimi ndo nimeanza kabisa, sijawahi kufanya tamasha, sijawahi kufanya tamasha.
Kwa hiyo hujawahi. Lakini mtu akihitaji labda ile tamasha unaenda.
Naenda, niko tayari.
Uko tayari? Mnakubaliana. Si ndio eh?
Tunakubaliana.
Ah, jamani.
Ya, kwa sasa mimi niseme niko tayari tu natumika kwa sababu Mungu mwenyewe ndo kazi yake, ndo niliyokujia duniani.
Mm.
Kwa hiyo mimi niko tayari kumtumikia Mungu kwa namna yoyote ile.
Amina, Mungu akubariki.
Amina.
Msikilizaji wa Radio Mlimani, basi huyo ni Christopher Msapuka.
Yeah.
Nyimbo yake ndio hiyo unaisikia hapo hewani, nyimbo inaitwa Bwana Uliyewaita. Kwa hiyo endapo umeipenda hii nyimbo, basi kila Jumapili ukirequest hapa katika studio yetu ya Radio Mlimani katika kipindi cha gospel, basi ukisema naomba wimbo wa Bwana Uliyewaita ulioimbwa na Christopher Msapuka, basi wimbo kama huo utausikiliza hapa hapa.
Kristo.
Lakini kama ulivyomsikia, kwa sababu bado kijana, sawa, yeye yuko tayari kwa ushauri, lakini vile vile yuko tayari kwa mialiko. Endapo umeandaa tamasha, basi unaweza ukamtafuta Christopher Msapuka. Hapo baadaye ataweza kukuachia mawasiliano yake, na vile vile anapenda marafiki, yeye anapenda kuwa yani hivyo yani. Kwa hiyo msikilizaji unayemsikiliza, Ukapatia ushauri kwa muda wako ni Christopher Msapuka. Sawa eh? Lakini Christopher, mimi nataka kufahamu unapanga kufanya collab na mtu yeyote?
Naam. Na mpango.
Nani? Unataka kufanya na nani?
Na mpango. Nina mpango lakini wengi, lakini sijajua Roho wa Bwana ataniongoza nini.
Sasa jamani, wengi unataka useme nataka kufanya na mtu mmoja.
Amina. Kwa sasa mtu ambaye nataka nifanye naye ni Ashilei.
Ashile. Ah, okay.
Naam.
Kwa nini huyo?
Kwa sababu naona niseme tu ndo mtu ambaye kidogo nampenda.
Nampenda. Eh.
Naam. Naam.
Oh, safi sana.
Naam.
Oh, aya, Frank.
Yeah. By the way, jina lako linaashiria ni kutoka Green City.
Naam, naam.
Yeah, ni kweli? Unatokea huko maeneo ya Green City Mbeya?
Hapana, hapana.
Mm.
Mimi
Manake hii mizigo mingi inatoka Mbeya Mbeya.
Maana kuna notion moja ambayo inasema kwamba Mbeya sana kumebarikiwa sana kutoka
naam.
Wewe unatokea wapi?
watumishi wa Mungu sana.
Mimi hapa kuna tofauti kidogo.
Wewe unatoka wapi?
Mimi namshukuru Mungu kwamba nimetokea kanda ya kati Dodoma.
Dodoma.
Down Dodoma.
Au Christopher nani huyo?
Kitu new. Huyu anaitwa Christopher Msapuka.
Christopher
Ah.
Christopher Msapuka.
Huyu from Dodoma.
Ah, from Dodoma.
Dodoma, kanda ya kati.
Bwana, na Dodoma kwa nadhani wanakusikia kwa sababu redio yetu inafika Dodoma.
Naam, naam, naam. Nashukuru sana.
Christopher from Dodoma jamani. Kila siku watu wamezoea ile Mbeya, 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 Mbeya,
Ndio, ndio.
Mbeya.
Mbeya. Lakini sasa hivi ni Christopher anatokea maeneo ya Dodoma ambaye ana nyimbo yake nzuri kabisa.
Ndio, ndio. Dodoma. Ndio.
Msikilizaji, kama hiyo unayoisikiliza Bwana Uliwaita.
Mm.
Okay. Sasa wewe ni kijana, unawashauri nini vijana wenzio?
Vijana nawashauri kama Mungu ameweka kitu ndani yako, itabidi upambanie hicho kitu uweze kukitoa kwa Mungu, kwa sababu ni deni. Ni deni hususa kwa kijana, jitambue kwamba wewe ni nani, unatoka wapi, uko wapi, unaenda wapi.
Ndio.
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ni kukaa na Mungu na kufanya kusudi la Mungu ambalo umetuletea duniani.
Okay.
Lakini pia yani ndivyo tu kwamba jitahidi kama kijana mwenzangu, jitahidi katika kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Kuna changamoto nyingi kama vijana, lakini cha msingi ni kukaa na Mungu na kuwa na utakatifu.
Okay. Oh.
Amin.
Amina. Basi acha mawasiliano yako. Unajua unaweza ukawa unatoka hapa, mtu atahitaji akupigie simu. Kwa hiyo ni vizuri ukiacha mawasiliano yako.
Ndio. Aha. Mawasiliano
Kwanza kabla ya yote, wewe unatumia mtandao wa kijamii?
natumia mitandao ya kijamii natumia.
Kuna faida gani ya kutumia mtandao wa kijamii?
Kuna faida nzuri tu na nyingi, kwa sababu namshukuru Mungu kwamba kupitia mitandao ya kijamii nina marafiki wengi pia ambao mpaka sasa hivi inawezekana siwezi kukosa hata wangapi wanaonifuatilia kupitia redio hii.
Amina.
Kwa hiyo ni vyombo ambavyo pia vinatumika hata vizuri tu kufikisha habari ya uzima.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba nafaidika nayo mitandao ya kijamii. Na
Asante. Basi ungeacha mawasiliano yako, inapendeza sana ili mtu aweze akakutafuta kwa muda wake.
mawasiliano yangu ya simu ni 0673 20 66 48.
Tena?
0673 20 66 48 ndio namba yangu ya simu.
Wakupigia muda gani bwana? Maanake nyinyi mastaa mna kazi. Nitakwambia bwana nipigie muda huu, sijui nini.
Mimi bana, kama mtu anataka kunipata niseme labda kuanzia saa 11, saa 12 ya jioni. Ukinipigia mida mingine kuanzia asubuhi asubuhi, si saa mpaka mchana saa ngapi, unaweza ukasema huyu jamaa analinga, huyu jamaa mbona anajiona anajisikia.
Uko busy.
Hapana, kwa sababu nakuwa niko busy.
Maanake sometimes ndio unatengeneza tengeneza mambo mengine tena.
Na kuna vitu natafuta mkate, nafanyaje. Kwa hiyo ndo kama hivyo, yani mtu kama anataka kunitafuta vizuri, yeye anaweza kanitumia tu hata meseji, mi baadaye wezeni nikishatulia naenda pale naangalia nani kafanya nini.
Safi.
Na
Mungu akubariki sana.
amina.
Lakini ngoja nisome kwanza message hapa.